Roho Mtakatifu kwa sababu uko nasi, lakini tunataka uhusike tena kwa upya kwa saa hii tunapoenda kujifunza neno lako. Tutie nguvu tena na maarifa na hekima ya kuelewa kile ambacho umekusudia. Ulinzi wa damu ya Yesu Kristo uwe pamoja nasi. E Bwana, kile ambacho umekusudia jioni ya leo ukakitimize kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema unavyoweza kuleta ufalme wa Mungu mahali ulipo. Unavyoweza kuleta ufalme wa Mungu mahali ulipo, au namna ya kuleta ufalme wa Mungu au kukaribisha ufalme wa Mungu mahali ulipo. Namna unavyoweza kukaribisha ufalme wa Mungu mahali ulipo. Na tunamshukuru Mungu kwa saa hii. Tuna pointi kama tano nazotaka tuzitazame na zitusaidie kuingia kwenye maombi kwa muda mchache tulionao. Tumsifu Yesu Kristo. Na kitu cha kwanza nataka tuangalie maana ya ufalme. Nataka tuangalie maana ya ufalme kwenye Luka sura ya 19 mstari wa 30 hadi wa 38. Luka 19 30 hadi 38, 37 hadi 38. Luka 19 37 hadi 38, unaweza ukasoma.
Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu
Walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uweza walioyaona, wakasema, ndiye mbarikiwa
kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana,
mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu uko juu.
amani mbinguni na utukufu huko juu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona wanafunzi pamoja na watu wengine wanamshangilia Yesu wakimtaja kama mfalme ajaye, utukufu mbinguni na amani duniani, kwa sababu ndiye mfalme mkuu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ndiye mfalme mkuu. Kwa hiyo ninachotaka uone, Yesu alikuja kama mfalme mkuu. Moja hapo ya cheo alichokuwa nacho, moja hapo ya cheo chake ni mfalme mkuu. Mfalme mkuu manake wako wafalme wengine, lakini yeye yuko juu ya hao wafalme wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Pamoja na kwamba alikuja na nafasi tofauti tofauti, alikuja kama Masihi, alikuja kama mwanakondoo wa Mungu, alikuja kama kuhani mkuu, alikuja kama neno wa Mungu, lakini pia alikuja kama mfalme mkuu wa dunia yote. Kwa hiyo cha kwanza ninachotaka uone ni kwamba Yesu alikuja kama mfalme mkuu, na tunapompokea hatumpokei tu kama mwana wa Mungu, hatumpokei tu kama Mungu, hatumpokei tu kama neno wa Mungu, tunampokea pia kama mfalme mkuu. Maanake akiingia ndani yetu anaingia kama mfalme. Mfalme maanake mtawala. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Lakini pointi ya pili nataka uone kuna tofauti kati ya mfalme na ufalme. Kuna tofauti kati ya mfalme na ufalme. Yesu alikuja kama mfalme na tunampokea kama mfalme, lakini kuna tofauti kati ya mfalme na ufalme. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9.
So, basi ninyi salini hivi:
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Endelea.
Mapenzi yako yatimizwe
Mapenzi yako yatimizwe
hapa duniani kama huko mbinguni.
hapa duniani kama huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tutarudi kwenye ile eneo baadaye, lakini kuna kitu nataka uone. Ni Yesu anawafundisha wanafunzi kusali. Kumbuka, wakati anawafundisha kusali, yeye ni mfalme. Haleluya. Wakati anawafundisha kusali, yeye ni mfalme. Ndio maana nimekuonyesha kwamba alikuja kama Mungu, alikuja kama mwanakondoo wa Mungu, alikuja kama neno wa Mungu, lakini pia kama mfalme. Kwa wakati anawafundisha kusali, alikuwa anawafundisha kusali akiwa anajua yeye ni mfalme. Alafu akawaambia, bali ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hajasema uje kama mfalme, amesema ufalme wako uje. Ni mfalme anawafundisha waombe ufalme. Haleluya, haleluya. Sasa kama hujui tofauti ya mfalme na ufalme, hutaelewa kwa nini aliwafundisha hii sala. Lakini ni Yesu akiwa mfalme anawafundisha wanafunzi waombe ufalme wako uje, wakati yeye ni mfalme ndani ya huo ufalme. Alafu anawaambia semeni ufalme wako uje, wakati mfalme yuko mjini, yuko nao. Haleluya, haleluya, haleluya. Anawezaje kuambia semeni ufalme wako uje wakati yeye yupo kama mfalme? Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa ukisoma tofauti kati ya mfalme na ufalme kwa lugha ya Kiswahili unaweza usielewe vizuri, lakini kuna tofauti kati ya mfalme na ufalme. Kwa lugha ya Kiswahili tuna neno mfalme manake mtu, lakini neno ufalme manake ni mtu jumlisha mazingira. Manake ni maneno mawili yaliyounganishwa likatamkwa neno moja. Kingdom manake king domain. Manake king manake ni mtu aliye mfalme. Domain ni eneo ambalo mfalme anatawala. Kwa hiyo ukisikia kingdom manake ni maneno mawili yaliyounganishwa yanayomaanisha mfalme na eneo analotawala. Kwa hiyo huwezi kuwa mfalme kama huna eneo unalotawala, kwa sababu ukishaitwa mfalme lazima uitwe mfalme wa kitu fulani, maanake lazima uwe na eneo unalotawala. Kwa hiyo anaposema ufalme wako uje, hazungumzii habari ya kuja kwa Yesu, anazungumzia habari ya mazingira, uwepo na ufalme wa Mungu kuwepo kwenye mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Anaposema ufalme wako uje, wakati anayewafundisha ni mfalme, ni Yesu ambaye ni mfalme, alafu anawaambia ufalme wako uje, anamaanisha nini? Ile kwamba Yesu ana nafasi moyoni mwako haimaanishi ana nafasi kwenye mazingira yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ile kwamba una Yesu moyoni haimaanishi Yesu ana nafasi kwenye nyumba yako, haimaanishi ana nafasi kwenye biashara yako, haimaanishi ana nafasi ofisini kwako. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa na ufalme bila ufalme, ila huwezi ukawa na ufalme bila mfalme. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, wengine hawajaelewa. Unaweza ukawa na rais wa Marekani Tanzania bila Marekani kuwepo Tanzania, ila huwezi kuwa na Marekani Tanzania usiwe na rais wa Marekani. Na Yesu haimaanishi Ana nafasi kwenye maeneo yote ya maisha yako. Inawezekana umempa nafasi moyoni na yupo moyoni amejaa, lakini ukija kwenye familia hana nafasi, ukija kwenye ndoa hana nafasi, kwenye uchumi hana nafasi, ofisini hana nafasi, kwenye biashara hana nafasi. Unajuaje hana nafasi? Ni kwa sababu unapofanya biashara ufanye kama sehemu ya ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa unaweza ukawa na mfalme pasipo ufalme, na hakuna shida, atatekeleza majukumu yake kwako kama mfalme, lakini inapofika saa ya mazingira yako hana nafasi ya moja kwa moja kuingilia kati mazingira ulionayo, kwa sababu hana nafasi kwenye mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Warumi sura ya 4 mstari wa 17. Warumi sura ya 4 14, 17.
Nitasoma. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa,
Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa,
bali ni haki na amani, furaha katika Roho Mtakatifu.
bali ni haki na amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ufalme wa Mungu sio kuwa na Yesu moyoni. Haleluya. Maana ufalme wa Mungu sio kuokoka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bali ni haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni mfumo, ni lifestyle, ni mfumo wa maisha. Sio swala la kuwa na Yesu moyoni, ni swala la kuwa na Yesu kwenye mfumo mzima wa maisha. Kwa nini? Kwa sababu haki ni mfumo, amani ni mfumo, furaha ni mfumo. Lakini si tu haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu, maanake ni mfumo unaoendeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu si kitu, ufalme wa Mungu si tu kuwa na Yesu moyoni, lakini ni Mungu kupata nafasi kwenye mazingira yako ya maisha ya kila siku na kuweka mfumo unaoendana na yeye anavyotaka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu unaweza ukawa na Yesu moyoni na ukakosa amani. Unaweza ukawa na Yesu moyoni huna furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini huwezi ukawa na ufalme wa Mungu ukose amani. Huwezi ukawa na ufalme wa Mungu ukose furaha. Huwezi ukawa na ufalme wa Mungu ukose haki. Kwa nini? Kwa sababu ni mfumo. Maana yake kuwa na ufalme wa Mungu ni kuishi maisha ya haki, iwe ni kazini, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye familia, ni kuishi maisha ya haki. Ya haki maana yake nini? Kutenda sawasawa na haki inavyotaka kwa watu waliokuzunguka kwenye mazingira na mazingira halisi ulionayo. Kuishi maisha ya haki na kutenda sawasawa na haki inavyotaka kwenye mazingira yote ya maisha yako. Lakini si haki tu, kuwa na amani kwenye kila mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Si tu kuwa na haki, lakini amani kwenye kila mazingira. Sio mazingira ambayo yanaruhusu tu, kwenye kila mazingira ninakuwa na amani, kwa sababu mfumo unayeendesha mazingira yangu sio mfumo wa dunia hii. Tumsifu Yesu Kristo. Anaposema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie, wapi? Duniani kama mbinguni. Unajua maana yake nini? Maana yake ratiba ya biashara yangu isipishane na ratiba ya mbinguni.
Ratiba ya kazi yangu isipishane na ratiba ya mbinguni. Maanake kinachoendelea mbinguni ndio kiendelee kwenye mazingira yangu ya kila siku. Ndio maana ya ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Maanake ratiba ya mbinguni ihamie duniani, sio Yesu aje duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna tofauti kati ya rais wa Marekani na Marekani kuhamia Tanzania. Haleluya. Ukihitaji rais wa Marekani aje Tanzania, unahitaji kumwalika na nafasi ulionayo. Na saa nyingine hata kwenye mazingira ya kawaida huwezi ukamwalika kama huna nafasi kama alionayo. Ndio maana hata Yesu huwezi ukamwita akaja tu, inategemea unamwitia nafasi ipi. Unasema kivipi? Jaribu kuandika barua kwa rais wa Kenya, alafu useme mimi ni raia mwema wa Tanzania, huwa ninakupenda sana na ninapenda utembelee Tanzania. Alafu anakuuliza una nafasi gani Tanzania? Unasema mimi Tanzania wa kawaida tu. Wewe na uhakika hata kuja. Si kwa sababu hajapata mwaliko, ila aliyemwalika hana nafasi inayofanana na ya kwake. Kwa hiyo ukitaka kumwalika rais, uwe kwenye nafasi ya rais. Unataka kumwalika Yesu kama mfalme, lazima wewe uwe mfalme kwanza. Haleluya. Ndio maana anaposema yeye ni mfalme wa wafalme, anamaanisha sisi ni wafalme chini yake. Tunafanya kazi chini yake kama wafalme wadogo. Kwa hiyo unapomwalika kama mfalme, anakuja kama mfalme kwenye hayo mazingira. Unapomwalika kama mwokozi, anakuja kama mwokozi kwenye hayo mazingira. Unapomwalika kama kuhani, lazima wewe uwe kuhani kwanza. So kuhani anamwalika kuhani mwenzie, mfalme atamwalika mfalme mwenzie. Ukimwalika kama Mungu, lazima wewe uwe Mungu mdogo. Haleluya. Sasa wengine wakisoma kwenye Biblia kwamba Mungu ni Mungu wa miungu, wanafikiri mizimu peke yake. Hawajui kwamba na wao wamepewa hadhi ya kuwa miungu kwenye mazingira ambayo Mungu amewapa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 82 mstari wa 6 anasema ndinyi miungu na wana waliye juu nyote pia. Maanake alikuwa anaongea na wanadamu, alikuwa haongei na mizimu. Wakati anasema ndinyi miungu na wana waliye juu nyote pia, maanake nini? Maanake alikuwa anaongea habari ya wale waliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamepewa hadhi ya kuwa miungu chini ya Mungu mkuu. Ili saa ukimwalika kama Mungu aweze kuja kama Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa anaposema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni mfumo, ni lifestyle, ni mfumo wa maisha. Ni mfumo wa maisha unaohitajika mahali. Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Maana yake nini? Maana yake ufalme wa Mungu ukija mahali, utawala wa kimungu unakuja kwenye hayo mazingira, na utawala wa kimungu ukija kwenye hayo mazingira, lazima utawala wa kwako binafsi ukae chini. So huwezi ukamwambia Mungu ufalme wako uje na mapenzi yako yatimie, alafu una ya kwako. Haleluya. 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 Ukishamwambia ufalme wako uje na mapenzi yako yatimie, maana yake unajaribu kumwambia si tu kwamba nakualika, lakini nakualika ufanye unachotaka, lakini si tu kwamba ufanye unachotaka, cha kwangu naweka pembeni. So huwezi kumwambia mapenzi yako yatimizwe wakati una ya kwako na unataka yatimizwe, ambayo ni tofauti na ya kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anaposema ufalme wa Mungu si kula na kunywa, si kula na kunywa, bali ni haki, amani Roho Mtakatifu, haki, amani na furaha. Sasa haki ni mfumo wa maisha, amani ni mfumo wa maisha, furaha ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo ufalme wa Mungu si kitu, ni mfumo unaopaswa kukaa kwenye maisha ya mtu. Na huo mfumo ukija, haki itatendwa bila kutumia nguvu kubwa. Amani utakuwa nayo hata kama mazingira hayaruhusu kuwa na amani, utajikuta una amani kwenye hayo mazingira, kwa sababu mfalme wa amani ndiye anayetawala hayo mazingira. Kuna mambo yanaweza yakatokea ambayo katika hali ya kawaida usingepaswa kuwa na amani kwenye hayo mazingira, lakini ghafla amani unakuwa nayo kwa sababu, si kwa sababu kilichotokea ni chema, ila ni kwa sababu amani kwako ni mfumo wa maisha, haisababishwi na mazingira. So kuna mtu mwingine akiwa hana hela na amani hana, akiamka anajisikia vibaya, hana amani. Kwa amani yake inaamuliwa na mazingira ya siku. Furaha yake inaamuliwa na mazingira ya siku. Ndio maana kuna siku ana furaha sana na kuna siku hana furaha kabisa. Ukimuuliza anakuambia inategemea na siku. Okay, si swala la siku, ni swala la mfumo. Haleluya. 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 Sababu ufalme wa Mungu ukishaingia mahali unatengeneza mfumo. Na ukishatengeneza mfumo, swala la haki kwako si swala la siku, ni swala la mfumo wa maisha. Hutumii nguvu kubwa kutenda haki kwa mtu yeyote ambaye yuko pamoja na wewe. Lakini pia swala la amani si swala litakaloletwa na mazingira, ni swala ambalo litakuwa ni mfumo wa maisha. Biblia inasema amani ipitayo akili zote. Maanake ni amani ambayo unakuwa nayo kwenye mazingira ambayo akili inakataa, lakini yenyewe ipo. Na ni furaha ambayo haiamuliwi na mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Muulize mwenzio, amani yako inaamuliwa na nini? Haleluya. Haleluya. Furaha yako inaamuliwa na nini? Sababu ukisubiri mazingira ya dunia ya kuamulie kuwa na amani, uwe na uhakika hautakuwa na amani siku nyingi. Ukitegemea mazingira ya dunia ya kuamulie kuwa na furaha, unaweza usiipate. Sasa inategemea mazingira ulionayo. Lakini tunaposema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie, hatumkaribishi Yesu tu, tunakaribisha mfumo. Tunamkaribisha mfalme atawale eneo, na akija kutawala ana mfumo wake wa kiutawala. Na Biblia inasema mfumo wake ni wa haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa akitawala hayo mazingira, hivyo vitu vitajitokeza kwenye hayo mazingira, kwa sababu ndiyo mfumo anaotaka kutumia kutawala. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana haitoshi kuwa na Yesu moyoni, lazima apate nafasi kwenye mazingira. Haitoshi tu kuwa na Mungu moyoni, lazima apate nafasi kwenye mazingira ulionayo. Kwa nini? Kwa sababu inategemea unamtaka mfalme au unataka ufalme. So kama unamtaka mfalme, huna sababu ya kutengeneza mazingira. Ila ukimtaka mfalme, ufalme uje, maanake lazima mazingira yako yafanane na anakotoka. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Okay. Wangapi walikuwepo wakati rais wa Marekani ametembelea Tanzania? Okay. Kuna barabara zilibadilika kabisa, zikawekwa na miti, yakawekwa na maua ya kila aina, yakawa yanapita magari yanamwaga maji, barabara zinasafishwa. Uliza alipita dakika ngapi hizo barabara? Tumsifu Yesu Kristo. Unasema walichokuwa wanajaribu kutafuta nini? Walikuwa wanajaribu kutafuta mazingira atakayopita angalau yafanane fanane na alikotoka, yafanane fanane na alikotokea.
Sasa huyo ni mfalme, ni rais wa Marekani amekuja Tanzania. Fikiri ukitaka kuileta Marekani Tanzania. Uwe na uhakika kila kitu kitachange. Kwa nini? Umeleta ufalme, sio mfalme. Haleluya. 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 Kwa hiyo unaweza ukakaa na Yesu moyoni na ukaa na lifestyle yako, hakuna shida. Lakini kama ukitaka ufalme wa Mungu uje mahali, lazima lifestyle ibadilike, mfumo wa maisha ubadilike, uwe tofauti na mfumo unaotaka wewe, kwa sababu kila ufalme unadai mfumo wake, unadai namna yake ya kuishi. Ufalme wa Tanzania una katiba yake na sheria zake na kanuni zake, na unawatengenezea wananchi wake namna ya kuishi kulingana na ufalme wenyewe ulivyokaa. Na kwa sababu hiyo, unapotaka ufalme wa Mungu uje mahali, lazima mazingira yabadilike. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana injili ya ufalme wa Mungu haiwahusu wanadamu peke yake. Nenda kasome Biblia yako. Habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa kwa viumbe vyote, sio kwa wanadamu, kwa viumbe vyote. Kwa nini? Sababu unaweza ukaokoka lakini mazingira yako hayajaokoka. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Na unaelewa nini maana ya kuwa na Yesu moyoni alafu Yesu hayuko kwenye mazingira? Walioko kwenye ofisi za namna hiyo wanaelewa vita wanaopitia. Unakaa mahali una Yesu moyoni lakini hata kumtaja kwenye mazingira huwezi. Kwa nini? Hana nafasi kwenye mazingira. Una mfalme lakini hana nafasi ya kiutawala kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo utakuwa huru naye ukiwa nyumbani, sio ofisini. Na kuna level huwezi fika. So lazima utakuwa na maisha ya aina mbili. Ukiwa ofisini ni mtu mwingine, ukiwa nyumbani ni mtu mwingine, ukiwa kanisani ni mtu mwingine. Sababu unajituni na eneo, kwa sababu uliye naye hajatawala kila eneo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa anaposema ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe, si swala la kuwa na Yesu moyoni tu, ni swala la Mungu kutawala mazingira. Ni swala la Mungu kutawala mfumo wa maisha. Anatawala kwa mfumo gani? Kwa mfumo wa haki, amani na furaha. Ukishaona mahali hivyo vitu vimepata nafasi, watu wanatenda haki na wanatendewa haki, watu wana amani, watu wana furaha. Ukishaona hivyo vitu vimepata nafasi mahali, huo mfumo umepata nafasi mahali, maana yake hilo eneo ufalme wa Mungu umefika. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kwa hiyo tunaposali ufalme wako uje, tunamwalika Mungu kwenye mazingira, atawale mazingira na vilivyoko kwenye mazingira. Okay, hebu soma Warumi mstari wa 20 hadi wa 22. Soma Marko kwanza, Marko 16:15, alafu utasoma Warumi. Marko 16:15, alafu utasoma Warumi 8:20 hadi 22.
Marko 16:15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote, Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hebu sema kwa kila kiumbe. Hebu sema kwa kila kiumbe. Okay. So injili ya kwenda mbinguni unahubirije kwa kila kiumbe? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa aliposema kwa kila kiumbe alimaanisha uumbaji wote duniani unahitaji injili.
Lakini swali, kama uumbaji wote unahitaji injili, kwa ajili ya nini wakati hauendi mbinguni? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ajili ya nini wakati uumbaji wote hauendi mbinguni, unahitaji injili ya nini? Ndio maana Yesu wakati anawafundisha kusali hakusema tuombe twende kwenye ufalme wa Mungu. Alisema tuombe ufalme wa Mungu uje duniani. Na hiyo ndiyo misheni kubwa tuliyoachiwa kama Wakristo. Lakini ukikuta Wakristo tulio wengi tunaombaje? Tunaomba tuende mbinguni. Hatuombi mbinguni ije duniani. Lakini agenda ya Yesu haikuwa sisi tuombe twende mbinguni. Ilikuwa tuombe mbinguni ije duniani. Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Maanake tuishi maisha ya mbinguni tukiwa duniani, alafu Wakristo tunasubiri tukifa ndio tukaishi maisha ya mbinguni tukiwa mbinguni. Haleluya. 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 So wakati anasema ufalme wako uje na mapenzi yako yatimie, manake ratiba ya mbinguni na mfumo wa mbinguni utawale duniani, utawale kwenye familia, utawale kazini, utawale ofisini, utawale mahali ulipo. Manake nini? Duniani kama mbinguni. Manake tuombe mbinguni ije duniani ili tuishi mbinguni tukiwa duniani. Lakini wengi tunaomba twende mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu gharama ya wewe kwenda mbinguni ni ndogo kuliko ya kuleta mbinguni duniani. Haleluya. Haleluya. Gharama ya wewe kwenda mbinguni ni ndogo. Kwa sababu ili uilete mbinguni duniani lazima umwandalie Mungu mazingira yanayofanana na anakotoka. Ila wewe kwenda mbinguni ni kutunza tu hali yako ya moyoni ufanane na unakoenda. Haleluya. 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 Lakini alichotaka ni mfumo wa maisha. Tukae duniani kana kwamba tuko mbinguni. Maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya utulivu katika Roho Mtakatifu. Injili, anasema mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Maanake nini? Maanake viumbe vinahitaji injili. Kwa nini? Kwa sababu vinahitaji kujua nani mtawala wa mazingira. So unaposema ufalme wako uje, ardhi wanahitaji kujua nani anatawala hapa. Kondoo na mbuzi walioko nyumbani kwako wanahitaji kujua nani anatawala hapa. Chochote ulichonacho kinahitaji kujua mtawala wa mazingira ni nani. Ndio maana walioko upande wa pili wana elimu ya kutumia viumbe kuliko Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Hebu soma Warumi hiyo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 22.
Nitasoma mstari wa 20 22.
Warumi sura ya 8 20 hadi 22.
Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini.
Viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe
Kwa kuwa viumbe vyenyewe
navyo vitawekwa huru
na vyenyewe vitawekwa huru
na kutolewa katika utumwa wa uharibifu,
na kutolewa katika utumwa wa uharibifu,
hata viingie katika uhuru
hata viingie katika uhuru
wa utukufu wa watoto wa Mungu.
wa utukufu wa watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu gani anajaribu kusema kwenye mstari? Anajaribu kutuambia hivi, Mungu alipoumba viumbe vyote aliviweka chini ya mwanadamu.
Ndio maana ile Mwanzo 1:27 na 28 akawabarikia akawaambia, zaeni mkaijaze nchi, mkaitiishe, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia. 6:25 mpaka 33.
Nitasoma. Kwa sababu hiyo nawaambieni,
Kwa sababu hiyo nawaambieni,
msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini.
msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu Mvae nini.
Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Maisha je, si zaidi ya chakula, Na mwili zaidi ya mavazi?
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Hawapandi wala hawavuni, hawana ghala, Huwalisha hao.
Ninyi je, si bora kupita hao?
Ninyi je, Bora kupita hao?
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia?
Na mavazi Ya nini kuyasumbukia?
Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti, Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama moja wapo la hayo.
Maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nawaambia
Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani kondeni, yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba?
Yaliyopo leo kesho, Hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba?
Msisumbuke basi, mkisema tule nini, au tunywe nini, au tuvae nini?
Msisumbuke basi mkisema tule nini, au tunywe nini, Au tuvae nini?
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Kwa maana hayo yote Mataifa wanayatafuta.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Baba yenu wa mbinguni
Bali utafuteni kwanza ufalme wake.
Bali Hebu sema kwanza ufalme wake. Kwanza ufalme wake.
Na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na haki yake, Na hayo yote mtazidishiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kuna mambo mengi ya kuongea kwenye hii mstari. Ngoja niongee machache. Yesu anasema hivi, msisumbukie kula wala kunywa wala kuvaa wala chakula wala mavazi. Na anatoa mfano, anasema kuna ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, hawana ghala, lakini hawalali na njaa hata siku moja. Nasema pia kuna maua ya kondeni yanavikwa vizuri, ukilitazama unalitamani, baada ya muda linakufa. Anasema, je, nyinyi si zaidi ya ndege? Na nyinyi je, si zaidi ya maua ya kondeni? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa waliosoma hii mistari, kuna waliopata tafsiri sahihi, kuna ambao hawakupata tafsiri sahihi. Wengine wakafikiri kwamba utakatifu lazima uwe maskini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwani kwa sababu wao walitafsiri kwamba Yesu alikuwa anajaribu kutuambia tuishi kama ndege. Walitafsiri kwamba Yesu alikuwa anamaanisha tuishi kama maua ya kondeni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ameweka vizuri kabisa, angalieni ndege wa angani, angalieni maua ya kondeni, hayasokoti. Ndege wa angani hawana ghala, lakini Bwana anawalisha. Je, nyinyi si zaidi kuliko ndege wa angani? Bali ninyi tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Tumsifu Yesu Kristo. Alichokuwa anamaanisha si kuto kutafuta chakula, si kuto kutafuta mavazi, si kuto kutafuta vitu vya muhimu kwenye maisha. Alikuwa anajaribu kupanga priority, vipaumbele. Ndio maana lile neno tafuteni kwanza, tafuteni kwanza. Angesema tafuteni ufalme wa Mungu, hiyo ingekuwa ni kitu kingine. Lakini alipoweka tafuteni kwanza, lile neno kwanza linaonyesha priority. Tumsifu Yesu Kristo. Linaonyesha vipaumbele.
Ya kwamba kipaumbele cha maisha ya mtu sio kula kwanza. Kipaumbele cha maisha ya mtu sio kuvaa kwanza. Kipaumbele cha maisha ya mtu sio swala la kula na kunywa na kuvaa. Kipaumbele cha maisha yake kiwe ni ufalme wa Mungu kwanza. Ufalme wa Mungu ambao ni nini? Haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na mengine mtapewa kwa ziada. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Wakristo wengi tunatafuta ziada kwanza. Kama amesema tafuteni kwanza, maanake kama kuna kwanza, maanake kuna pili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano. Ila ameweka priority kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Watende haki kwanza. Wakishatenda haki, amani itakuja. Amani ikija, furaha itakuja. Furaha na amani na haki vikiweko hapo, ufalme wa Mungu umekuja. Na ukija, uwe na uhakika utafurahia hiyo ndoa. Shida ni kwamba unatafuta haki yako kwenye ndoa kabla ya haki ya Mungu. Ndio maana huipati. Unasema, lakini mimi kama mke wako nina haki zangu. Okay, ya Mungu aliyekupeleka hapo. Unaishia kupigana kudai haki na unashangaa hupati. So Mungu amekupeleka hapo, kuna kitu alitaka ufanye kwa ajili yake. Amekupa hayo mazingira, kuna kitu alitaka ufanye kwa ajili yake. Ndio maana swala la Mungu kukutunza halitegemei mshahara unaopokea, halitegemei biashara unayofanya. Na ndio maana kuna watu biashara zilikufa wakafikiri na wao watakufa, wanashangaa wanaishi mpaka leo, hata wajui wanaishishije. Lakini kitu gani kinatokea? Mungu anaweza akakutunza. Nenda kauliza kina Adam na Eva bustani ya Edeni kama walikuwa na hela, lakini waliishi. Na kama uelewi, hii dunia itaisha bila hela. Ilianza bila hela na itaisha bila hela. Haleluya. Nenda kasome kitabu cha Ufunuo utaelewa. Haikuanza na hela na itaisha bila hela. Watu watakuwa wananunua kwa chapa na kwa namba, sio kwa hela. Ndio maana leo angalia dunia inakokimbilia, tunanunua kwa namba, sio kwa keshi. Na kuna saa itafika keshi itaondoka, itabaki namba. Na kuna saa itafika itatawala chapa. Biblia inasema sio na chapa hiyo hatanunua wala kuuza, sio keshi. Haleluya. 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 Kwa Mungu anaweza akakutunza kwa mazingira yoyote yale. Ila ninachojaribu kukueleza ni kwamba akikupa biashara mahali, kuna anachowinda zaidi ya wewe kupata riziki. Akikupa kazi mahali, kuna anachowinda zaidi ya wewe kupata mshahara. Sasa ukiingia pale na ukang'ang'ana tu na mshahara asubuhi mpaka jioni, unawaza tu mshahara, hujui alichokupeleka Mungu kwenye hiyo ofisi, uwe na uhakika utapoteza kitu kikubwa sana, na kuna kitu hautapata kwenye maisha yako wala kwenye hiyo ofisi, kwa sababu pale si mshahara kwanza, anataka uwe msaada kwenye hiyo ofisi, kwa sababu wewe unamjua na umeingia hapo. Anachotamani ni ufalme wake uje kwenye hayo mazingira, watu waanze kuishi maisha ya haki, waanze kuishi maisha ya amani, waanze kuishi maisha ya furaha. Nani atamkaribisha Mungu kwenye hayo mazingira? Lazima awepo mtu anayemjua Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Okay, tunapataje huo ufalme wa Mungu? Nikuonyeshe njia kama mbili hivi. Tunapataje huo ufalme wa Mungu? Njia ya kwanza, kwa kufanya toba ya kuleta ufalme wa Mungu. Kwa kufanya toba ya kuleta ufalme wa Mungu kwenye hayo mazingira. Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
Aliondokea Yohana Mbatizaji
akihubiri katika nyika za Uyahudi na kusema, Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
na kusema, Tubuni, Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana, hebu sema kwa maana. Hebu sema kwa maana. Hebu sema kwa maana. Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sio kwa maana mnakaribia kwenda mbinguni. Haleluya. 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 Tubuni kwa maana sababu za kutubu sio kwenda mbinguni, ni kuileta mbinguni duniani. Sasa hii ni tofauti na toba ya wewe kwenda mbinguni. Toba ya wewe kwenda mbinguni na umuhimu wake, lakini si hii. Hapo Yesu alikuwa anasema na Yohana. Tubuni kwa maana, manake sababu za kutubu ni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana anajaribu kusema andaeni mazingira, kuna mfumo wa maisha unakuja ambao hamjauzoea, na kwa sababu hiyo lazima mfanye maandalizi ya kukaribisha huo mfumo. Msifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Tubuni. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiswahili ya Kiingereza ile neno tubuni maana yake change your mind, repent. Repent maana yake change your mind, badilisha mtazamo wa namna unavyowaza. Ndio maana kutubu ni zaidi ya kuacha dhambi, ni kubadilisha mtazamo. Kwa nini? Kwa sababu aina ya mtazamo mlionao na mfumo wa maisha unaokuja unaoitwa ufalme wa Mungu, hamtaweza kukaa kwenye huo mfumo. Kwa hiyo badilisheni mtazamo wa namna ya kuwaza kwenu. Ndio maana leo tubuni, change your mind, badilisha namna unavyowaza. Kwa nini? Okay, wengine hawajaelewa. Kwa nini umezaliwa Tanzania? Huoni fursa. Anakuja mtu kutoka Marekani, anafika Tanzania, anaona fursa na anafanikiwa. Ni kwa sababu amekuja Tanzania na mawazo ya Kimarekani. Haleluya. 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 Amekuja Tanzania na mawazo ya Kimarekani. Kwa anaanza kuona ambavyo wewe huoni, kwa sababu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kuna vitu huoni, wengine wanaona kwa sababu ya aina ya mfumo wa mawazo ulionao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ukifika Marekani alafu wanakuambia tubu kwa maana ufalme wa Marekani umekaribia, maana anajaribu kuambia anza kuwaza kama wa Marekani, sio kuacha tu dhambi. Mfumo wa kuwaza. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana haijalishi unapelekwa mahali penye fursa nyingi kiasi gani, hujabadilika kimtazamo, hutaona. Kwa hiyo anaposema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, alichokuwa anajaribu kutuambia ni kwamba kuna toba ambayo kazi yake ni kushughulika na mabadiliko ya kimazingira. Sio swala la wewe kwenda mbinguni, mabadiliko ya kimazingira. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maanake kuna mfumo mwingine unakuja kwenye maisha yenu unaodai toba, unaodai kubadilika kifikra ili muweze kwenda kwenye mfumo unaokuja. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ni sawa unaingia kwenye ndoa, alafu anakuja mwinjilisti anakuambia tubu kwa sababu ufalme wa ndoa umekuja. Unajua najaribu kukuambia usije ukaingia kwenye ndoa unawaza kama single. Maana anasema badilisha mtazamo kwa sababu ufalme wa ndoa unakuja. Maana kuna namna unatakiwa kuwaza tofauti na ulivyokuwa unawaza ukiwa peke yako. So ukiwa peke yako ulikuwa unajiwazia mwenyewe. Ukipita mahali ukakaribishwa chakula ukala, ukija unalala. Kesho itajijua yenyewe.
Haleluya. Ukishaona umeoa alafu unakaribishwa mahali unakula chakula na unashiba na unarudi nyumbani kwa amani, wakati hujui ulichoacha nyumbani, maanake mawazo na fikra zako hazijakaa kama mume au kama mke bado. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa swala la tubuni kwa maana ufalme umekaribia ni mabadiliko ya kimazingira yanayohitaji mindset nyingine, yanayohitaji mfumo wa kuwaza kwingine ambako kutaendana na hayo mazingira. Si swala la kuacha dhambi peke yake, kubadilisha mtazamo. Tumsifu Yesu Kristo. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hebu soma Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Sura ya 3 mstari wa 19.
Nitasoma. Tubuni basi, mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa
Tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja na nyakati za kuburudishwa
kwa kuwako kwake Bwana.
kwa kuwako kwake Bwana. Maanake ni toba inayoleta majira mengine, ni toba inayokaribisha nyakati nyingine. Tubuni basi zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako Bwana. Maanake nini? Ni toba inayomkaribisha Mungu kwenye nyakati na majira na mazingira mengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jambo la kwanza ni kuomba toba ya ufalme wa Mungu. Toba ya ufalme wa Mungu maana yake nini? Maana yake ni toba inayohusu watu na mazingira. Sababu ukishasema ufalme unaongelea habari ya watu na mazingira. Maana yake ni toba inayohusu watu na mazingira. Haitoshi kutubu kwa ajili ya dhambi zako tu. Lazima utubu kwa ajili ya dhambi za walioko kwenye hayo mazingira pia. Na lazima utubu kwa ajili ya yanayotendeka kwenye mazingira. Lazima uombe toba kwa ajili ya uumbaji ulioko kwenye mazingira pia. Maana yake nini? Si toba ya kwenda mbinguni, ni toba ya kuileta mbinguni duniani. Na lazima hiyo toba itengeneze mazingira ambayo Mungu atakubali kushuka kukaa hapo. Kwa nini? Kama dhambi ndio iliyomuondoa Mungu kwenye mazingira, toba ndio itakaomkaribisha. Haleluya. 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 Kama dhambi ndio iliyomuondoa, toba ndio itakaomkaribisha. Kwa sababu gani? Ndio maana Yesu akaanza kwa kusema semeni hivi Baba, semeni hivi, ufalme wako uje. Akuanzia hapo. Cheki alikoanzia kwenye ile sala, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Alianza swala la mahusiano kwanza kabla hajaongea habari ya ufalme. Ndio maana ni sala ambayo unaweza ukasali kila mtu, lakini si sala yenye matokeo kwa kila mtu. Kwa nini? So unaposema Baba yetu uliye mbinguni, lazima mahusiano yako na Mungu yawe kama baba na mtoto. Unasema unajuaje? Unamwamini na kumtegemea. Wengi tunamwamini Mungu, hatumtegemei. Unasema mimi nina imani kabisa Mungu yupo, hata shetani anajua na alimuona. Licha wewe unaamini tu bila kuona, shetani alikuwa naye mbinguni, alimuona wazi wazi. Kwa lazima kumwamini Mungu na kumtegemea, kumwandalia mazingira. Sasa kama akishakuwa baba yako, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, lazima lianze ni swala la kimahusiano kwanza kabla ya swala la kumkaribisha kwenye mazingira. Ndio maana lazima uwe na Yesu moyoni ndio umkaribishe kwenye mazingira, lakini unaweza ukawa naye moyoni na ukabaki naye moyoni bila kumkaribisha kwenye mazingira, hata kufosi, lakini uwe na uhakika hautaishi kwa uhuru, kwa sababu ni sawa na Mtanzania ulioko huru lakini uko Kenya. Tumsifu Yesu Kristo. Wanasema serikali ya Tanzania inaenda kinasema kuna Mtanzania mwenzetu amefungwa huko, lazima aachiwe huru. Wanasema ameachiwa huru na amemkubali rais wake wa Tanzania. Alafu ukishafunguliwa gerezani unaachwa Kenya. Ile tu kwamba unamkiri rais wa Tanzania ukiwa Kenya haimaanishi Kenya imekuwa Tanzania. Ndio maana wengi tumemkiri Yesu, lakini mazingira yetu hayajabadilika.
Tunaye mfalme, sio ufalme. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini jambo la pili, ukishatubu ni kuomba huo ufalme uje. Maana yake haki, amani na furaha viwepo kwenye hayo mazingira. Ndio maana anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Maana yake baada ya toba unamkaribisha Mungu kwenye mazingira ili mfumo wake utawale mazingira ulionayo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na unaposema ufalme wako uje, mwambie uje wapi? Haleluya. Kama ni kwenye familia, mwambie ufalme wako uje kwenye hii familia. Kama ni kwenye ofisi, mwambie ufalme wako uje kwenye hii ofisi. Kama ni kwenye biashara, mwambie ufalme wako uje kwenye hii biashara. Maana yake akishapata nafasi kwenye hayo mazingira, swala la yeye kupata cheo, kupata faida, hilo ni la kwake. Anachohitaji, anahitaji mtu akumtengenezea mazingira ya yeye kupata nafasi kwanza. Ufalme wake uwepo kwenye hayo mazingira, kwa namna ambavyo yeyote atakayeingia kwenye mazingira atajua nimeingia kwenye mazingira ambayo Mungu anatawala. Uwepo wa Mungu upo, Mungu amejifunua. Kwa nini unaenda kwa mganga, ukikanyaga ardhi yake tu unasikia kabisa kuna mahali umekanyaga si sawa sawa? Kwa nini mtu akija kwako akikanyaga haisi chochote? Ni kwa sababu mganga anaweza akatoka nyumbani, lakini nguvu zake zikabaki. Wewe ukisafiri unaendaga na Yesu wako. Haleluya. Nataka tutoe sadaka. Unaweza ukasafiri ukaondoka na Yesu wako nyumbani. Ndio maana nakwambia mimi nikisafiri mambo nyumbani yanaharibika, watoto wanaumwa, vitu haviendi, kila kitu kinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu uliondoka na upako wako, uliondoka na Yesu wako, kwa sababu unaye moyoni. Hajapata nafasi kwenye mazingira.